Let's try to think about our families because they are still part of our family. Mi naambiwa ukiuliza mzazi anapeleka wapi polisi. Ukijaribu kushika mzazi ndio anasema hata huyu ndio anawahusianga. There is a very great, great challenge in our work. But what are we doing? Let's not neglect what we should be doing religiously. Now, coming to the author of this book, people should stand up and support the truth. Nini inafanya sisi kichwa inaruka? Mnasema stress, mawazo, sijui nini nini. Many of you saw your grandfathers and grandmothers. They aged gracefully. Mpaka wakazeeka. Na hawakutoa nguo na kukimbia kwa street. What is happening with our community? Why is it happening this way this time? Parental neglect. Hapa kila mtu naona ni mzazi. Hapa sioni mtu anaweza kuniambia hajapata hiyo ubavu nani huko shamba la Eden. The first man was alilalishwa ndio ubavu ikatolewa. Naona kama kila mtu alipata ubavu yake hapa. We are all aged. So you are a parent. Chunguza your parenting. As much as we want to remain with the books because our author is here, we have many who are writing. Jiulize basi, kwa upande yangu nataka kitu moja. Are you using the good words? Are you putting the good words into action? Ama tutapitia tu kitabu tuseme hata hiyo tulisoma na tukaweka. What is our action on what is written in those books? Tafadhali tujaribu tushirikiane. Mimi nimeshukuru chief guest, sir. I'm happy because I was invited in this forum. To the author, continue. Tulikuwa tunasema the sky is the limit. Siku hizi naona kama technology hata can assist you. See, Yesu alitembea kwa maji. So with good technology, you can even walk in the sky na upite tu. Bora tu jiamini. Nimeshukuru sana.
Pigia afande makofi mazuri. Amesema appreciate mtoto ya mwingine, ama mnaona afande si mtoto ya mtu. Pigia afande makofi mazuri. Si afande, unaona nimekupigia makofi mazuri. Nikipita hapo siku afande, ninaitwa Nyawate. Uniangalie vizuri afande. Pigia MC makofi moja. Unajiombea, si ndio? Asante. Wakati huu unajua Dr. Afande Mudhondeki amesema kitu mpaka najiuliza, afande, saa hii iko mtu bado anaoa bibi tatu? Na saa hii ukichukua matawi ufinyafinye uweke hapo uambie watu hii madawa nauza dawa ya nguvu za nini, watu wanajaa, wanaume wananunua, mtu anaoa bibi tatu. Poleni, poleni wasee wenzangu. Poleni. Siku hizi kaa tu na hiyo yako moja. You age gracefully venye afande amesema. Ni wakati ambao umefika, kuna kitu ambayo dada zetu walikuwa watuletee. We are still working on our technical area. Wakati itakuwa tayari, wako na maneno mazuri sana watatupatia kabla tutoke hapa, na kwa sababu tunataka tuendelee na program, mahali tumefika ni mahali pazuri, apart from kama wakubwa wetu ambao wamekaa hapa, wengine wote, wageni wengine wote wale wakubwa, apart from Afande Adjutant, wengine wote naomba tusimame. Bandi hamtasimama kwa sababu nyinyi mnasimama sana. Wengine wote naomba tusimame. Afande nyinyi mkae tafadhali sana. Afande nyinyi mkae. Tafadhali afande nyinyi mkae. Hii maneno tunataka tufanye. Sijaona shida ikiwa hapa. Nataka ufanye hivi. Head, shoulders, knees and toes. No, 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 no. There are no actions. That's knees and Toes. Sasa hii ni gani? Knees gani iko hapa? Haya, tuanze. Head, shoulders, knees and toes. Jipigie makofi. Thank you. You may now get seated. Nyinyi ni wanafunzi wazuri, lakini wengine wameshindwa kitu rahisi. Ile sisi tulikuwa tunafanya tukiwa shule. Lakini sasa nyinyi mli expect niambie afande Daktari Masudi Mwinyi afanye head shoulder CMC hata jameni yake mnanitafutia shida. Naona wengine wananiangalia wanauliza tu mbona wengine walibaki. Wewe msiniletee shida. Ninataka tufanye hivi. Afande Oband, tafadhali ninaomba hii wimbo mpige kwa very special person. Last time I checked alikuwa anapita Eldoret, anapita anaenda mpaka Kapsabet. Mahali anaingia kufika Kapsabet mimi sijui, lakini naweza guess. Naomba mtampigia kawimbo kadogo, atakuja polepole polepole. Afande hapa yeye si mgeni, hata afande hapa hawezi fanyiwa introduction. So asante. Hii maneno sasa mahali imefika, nilitaka niseme nikaona watasema sasa hii Jaote ameenda nyumbani sana, yeye anatafuta tu afande Shem Munialo. Sasa niko na afande hapa, kabla tuende Kapsabet, tafadhali nataka tukaribishe mwana wefwe all the way kutoka Kakamega. Tafadhali mumupigie kawimbo kadogo tu, akifika mahali niko hapa mtawachia hapo. Afande yetu Commandant Rapid Deployment Unit. Tafadhali kadogo tu, afande akifika hapa basi afande ukisikia vizuri ukuje. Kama haita nini uache, mimi nitakuimbia ile afande ulinifundisha wakati tulikutana siku nyingine. Wamepata afande.
Asanteni sana. Band, I believe that was only but a formula for MC Mawate to deceive me, because the program, as you can see, I'm not anywhere. So he felt if he can just do it that way, I would feel bad because I'm not on the program. So he thought of welcoming me by a very nice song so that I'm forget. To come to the point, thank you very much. My name is Aggrey Mboto Shamala, a Commandant RDU. You have to listen very well because of nature of work. I was involved in some accidents and even post-blast, which left me affected. So that at times when I speak, I speak with a lot of stammer and hesitation. And I have to just bear with me. I'll begin by thanking the Almighty God. God knew why we would be here today gathered launching this book. People say our prophets were of the olden days.
To me, I believe God still and still will speak through people and great men like Chirchir. So we have to first of all give our reverence to God and through acting, I don't know how the titles are pronounced, but acting Archdeacon Kamau. You really have moved God close to us today here, and we believe with all our strength that God is present with us today. And He knows what we are doing, and He knows why. It's not just simply launching of a book.